Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninakushukuru na ninamrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu kwa kukutana pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu asubuhi ya leo, Jumamosi hii njema ambayo Bwana ametupa neema ya kukutana pamoja. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kutupa neema ya nafasi hii, maana maandiko yanasema kwamba yeye ni Mungu ambaye anajishughulisha sana na mambo yetu. Sisi kibinadamu wakati mwingine tunaweza tukawa tunaona kana kwamba Mungu hajishughulishi na mambo yetu, lakini nipende tu kukutia moyo na kukusaidia wewe ndugu yangu ya kwamba yuko Mungu ambaye anajishughulisha sana na maisha yetu ya kila siku. Kama tukiamua kumpa nafasi katika maisha yetu, yeye atafanya jambo kwa ajili yetu. Atafanya. Mungu wetu atafanya. Kwa hiyo nikusihi tu mpendwa msikilizaji wangu ya kwamba endelea kumtumaini Mungu ambaye anajishughulisha sana kwa ajili yako. Jumamosi hii ya leo ni siku nyingine pia ambayo unaweza ukajitoa kufunga pamoja nasi katika maombi yetu siku ya leo, kuutafuta uso wa Mungu. Nimekuwa nikisisitiza jambo hili ya kwamba ninatamani sana kuona kila Mkristo akijitoa dhabihu kufunga na kuomba katika maisha yake. Na tulivyokuwa tukijenga msingi wa jambo hili, tulitamani sana siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ziwe siku ambazo tutajitoa dhabihu kumtafuta Mungu kwa maombi ya kufunga. Simaanishi kwamba kufunga siku zote tatu, lakini siku mojawapo ukijitoa kufunga na kumwomba Mungu itakuwa ni jambo zuri sana. Utaweza kuona jinsi ambavyo Mungu ataendelea kuleta mabadiliko ndani ya moyo wako. Kwa nikuombe, kama unajisikia kuwa na utayari wa kufunga na kuomba pamoja nami siku ya Jumamosi ya leo, hebu ungana pamoja nami. Wewe utakuwa na maombi yako binafsi ambayo unatamani kwenda kumwomba Mungu, lakini pia ningekusihi sana pia usiache kuomba kwa ajili yangu. Kama kweli umekuwa ukisikia kubarikiwa katika maisha yako, hebu usiache kuomba kwa ajili yangu pia, kwamba Mungu aendelee kunipaka mafuta yake matakatifu kwa ajili ya ujumbe ambao amekuwa akiweka ndani ya moyo wangu katika maisha yangu ya kumtumikia mahali hapa. Hebu usiache kuniombea basi. Ninapenda nikuletee ujumbe wa kinabii kutoka katika kitabu kile cha Isaya sura ile 41 mstari wa 8 mpaka wa 13. Mungu anasema kwamba yeye atakusaidia. Mungu anasema ya kwamba yeye atakusaidia. Maandiko yanasema, nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sitakutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu, wataangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Baba, katika jina la Yesu, ujumbe wako huu wa kinabii umebeba ujumbe mzito katikati yetu Jumamosi hii ya leo. Nami ninaomba neema yako Mungu ya kulisema neno lako hili. Ninaomba neema yako Kristo ya kusema ujumbe wako huu mzito kwa ajili ya watoto wako asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, karibu ukasemezane nasi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu anasema ya kwamba yuko tayari kukusaidia. Yuko tayari kukusaidia. Mara nyingi sana ninapotathmini maisha ya wanadamu, huwa ninajaribu kujiangalia mimi binafsi kwamba maisha yangu nimemtegemea nani? Na Nikijiona jinsi ambavyo nimemtegemea Mungu, huwa najaribu sana kujiuliza watu wengine wamemtegemea nani? Katika mapito ya maisha yao wamemtegemea nani? Katika kupata riziki zao za kila siku wamemtegemea nani? Kwenye kazi zao wamemtegemea nani? Kwenye mifugo yao wamemtegemea nani? Huwa nikijiuliza maswali haya na kujiona jinsi ambavyo nimemtegemea Mungu, huwa ninajaribu kuwasaidia watu ambao pia wamekata tamaa kwa sababu ya mapito ya maisha yao, waweze kutambua ya kwamba yuko Mungu aliye hai ambaye huwa anajishughulisha sana na maisha yao na yuko tayari kuwasaidia. Na ujumbe huu ndio ambao Mungu ameweka pia ndani ya moyo wangu asubuhi ya leo, ni kuambia kwamba yeye yuko tayari, anasema atakusaidia. Atakusaidia katika kila mapito ambayo unayapitia kwenye maisha yako. Atakusaidia kila aina ya hatari ambayo iko mbele yako katika maisha yako. Atakusaidia katika kila jambo ambalo liko mbele yako katika maisha yako. Mungu yuko tayari kukusaidia. Mungu aliye hai yuko tayari kukusaidia, mpendwa msikilizaji wangu. Bwana yuko tayari kukusaidia katika kila jambo ambalo unalipitia. Yamkini unapita kwenye wakati mgumu katika maisha yako. Yamkini unapita kwenye wakati mgumu kwenye ndoa yako. Yamkini unapita wakati mgumu kwenye mambo fulani fulani katika maisha yako. Mungu anasema ya kwamba atakusaidia. Na ndipo ambapo huwa ninajiuliza mara nyingi, kama wanadamu wako tayari kuhitaji msaada wa Mungu. Wako watu wengine hawahitaji msaada wa Mungu. Wako watu wengine wanahitaji msaada wa mabosi wao. Wako watu wengine wanahitaji msaada wa kaka zao, wa dada zao, wa mama zao wanapopita kwenye mapito fulani fulani. Lakini nikutie moyo, yuko Mungu ambaye yuko tayari kukusaidia katika mapito ambayo unayapitia. Yuko Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi, ambaye yuko tayari kukusaidia. Mimi sijui unapita kwenye mapito gani. Bahati mbaya ni kwamba sifahamu. Lakini katika pito lolote ambalo unalipitia, mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda nikutie moyo ya kwamba Mungu yuko tayari kukusaidia. Na kama utakuwa tayari ya kwamba tulibebe jambo hilo, tumpelekee yeye aliyekuumba, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo na maziwa na mito na kila kitu kilicho chini ya uso wa mbingu, yuko tayari kukusaidia. Yuko tayari kukusaidia, mpendwa msikilizaji wangu. Na mimi niko tayari siku ya leo Jumamosi njema nikakusaidia katika hilo ambalo unalipitia. Tukamwambie Bwana ya kwamba unahitaji msaada wake. Kama huhitaji msaada wake, yeye hana shida. Ila kama unahitaji msaada wake, Mungu yuko tayari kukusaidia. Mungu aliye hai yuko tayari kukusaidia, mpendwa msikilizaji wangu, ikiwa unahitaji msaada wake, ikiwa unahitaji neema yake. Yeye anasema kwamba wakati mwingine huwa anatoa neema ya kutusaidia katika mapito. Waebrania sura 4. Waebrania sura ile ya 4 mstari ule wa 16. Waebrania sura ile ya 4 mstari ule wa 16. Maandiko matakatifu yanasema, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mungu huwa anatoa neema ya kutusaidia katika kipindi ambacho tunapita kwenye mapito. Mungu huwa anatoa neema ya kutusaidia tunapokuwa tumejaribiwa. Mungu huwa anatoa neema ya kutusaidia katika mapito ya wae yote. Mungu huwa anatoa neema ya kutusaidia tunapopita kwenye matatizo ya kazini kwetu. Mungu huwa anatoa neema ya kutusaidia tunapopita kwenye mapito kwenye uchumi wetu. Mungu huwa anatoa neema ya kutusaidia tunapopita kwenye mapito ya ndoa zetu. Mungu huwa anatoa neema ya kutusaidia. Mungu huwa anatoa neema ya kutusaidia, mpendwa msikilizaji wangu. Na kama unahitaji neema hii, Mungu wetu aliye hai yuko tayari leo kukupa neema hiyo. Yeye anasema ya kwamba usiogope, usiogope, kwa maana yeye yuko pamoja nawe, na wala usifadhaike, kwa kuwa yeye ni Mungu wako.
Atakutia nguvu, naam atakusaidia, naam atakushika kwa mkono wake wa kuume. Ni jambo gani la neema ambalo Mungu anasema nasi? Ni jambo gani la neema ambalo Mungu anajaribu kututia moyo asubuhi ya leo, ya kwamba atatushika kwa mkono wake wa haki yake? Mkono wake wa kuume ni mkono ambao umejaa uweza, umejaa mamlaka, umejaa nguvu. Yeye yuko tayari kutushika kwa mkono huu. Unapita kwenye jambo gani, mpendwa msikilizaji wangu, ambalo unahitaji msaada wa Mungu? Unapita kwenye jambo gani? Leo hii, Jumamosi hii njema, Bwana anataka akusaidie. Mungu anataka akusaidie. Yehova Nisi anataka akusaidie. Yehova Shalom anataka akusaidie, mpendwa msikilizaji wangu. Kama uko tayari unatafuta msaada wa Mungu, Mungu yuko tayari kukusaidia. Yuko tayari kukusaidia, mpendwa msikilizaji wangu. Mungu yuko tayari kukusaidia. Ninapenda nisisitize jambo hili. Mungu aliye hai yuko tayari kukusaidia katika mapito ambayo unayapitia. Bwana yuko tayari. Sijui ni jambo gani ambalo wewe unalipitia ambalo unahitaji msaada na neema ya Mungu ya kukusaidia. Iko neema, iko neema ya Mungu. Pasipo neema ya Mungu hatuwezi tukapita kwenye jambo lolote. Hatuwezi tukapita, mpendwa msikilizaji wangu. Lakini kwa neema ya Mungu tunaweza tukapita. Hata tunapopita kwenye majaribu, kwa neema ya Mungu tunaweza tukavuka. Mtunga Zaburi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, wewe Bwana uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Ndugu, pasipo neema ya Mungu kutembea pamoja nasi kwenye maisha, hatuwezi kushinda majaribu. Hatuwezi kushinda watesi ambao wanateta pamoja nasi. Hatuwezi kushinda maadui ambao wanapigana pamoja nasi. Lakini kwa neema ya Mungu tunaweza tukavuka. Mimi sijui unahitaji neema ya Mungu kwenye jambo gani katika maisha yako. Je, unahitaji neema ya Mungu kwenye ndoa yako? Unahitaji neema ya Mungu kwa watoto wako? Unahitaji neema ya Mungu kwa wazazi wako? Unahitaji neema ya Mungu ya kukusaidia kwenye eneo lako la kazi? Niko tayari kwenda kuomba kwa ajili yako ili Mungu akakupe neema ya kukusaidia katika mahitaji hayo ambayo unahitaji neema ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye anasikia ndani ya moyo wake anahitaji neema yako ya kumsaidia kwenye uhitaji wake. Angalia ndugu yangu huyu ambaye anahitaji neema ya kumsaidia kwenye ndoa yake. Angalia jinsi ambavyo ndoa yake imefanyika kuwa jaribu zito kwenye maisha yake. Angalia jinsi familia yake imefanyika kuwa jaribu zito kwenye maisha yake. Baba, anahitaji neema ya kusaidia kwenye ndoa yake na kwenye familia yake. Nami ninaomba neema yako Mungu ya kumsaidia sasa katika uhitaji huu, maana neno lako linasema tukisogelee kiti cha neema tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji yetu. Na mtumishi wako huyu anapita kwenye kipindi hiki ambacho anahitaji msaada wako. Anapita kwenye kipindi hiki ambacho anahitaji msaada wako Yehova. Nami ninaomba neema ya kumsaidia kwenye ndoa yake na familia yake. Ninaomba pia neema ya kumsaidia ndugu yangu huyu katika uchumi wake. Angalia madeni yake ambayo Mungu yamemwelemea. Angalia jinsi ambavyo amejitahidi kufanya uwekezaji lakini ameshindwa kuinuka. Angalia jinsi ambavyo amekuwa akijitahidi kufanya kazi lakini kazi yake imeonekana haina matunda. Kila anachokipata kinaingia kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Baba wa rehema, ninaomba neema yako juu yake. Ukainue uchumi wake, ukainue biashara yake, ukainue kazi ya mikono yake, ukainue mashamba yake, ukainue mifugo yake. Baba, ninaomba neema ya kumsaidia katika haya. Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, ninaomba neema ya kumsaidia ndugu yangu huyu ambaye anapita kwenye kipindi kigumu cha afya ya mwili wake. Angalia jinsi maradhi, angalia magonjwa, angalia fadhaa, jinsi ambavyo vimemrudisha nyuma katika mapito ya maisha yake. Mungu, ninaomba neema ya kumsaidia katika afya yake. Ninaomba neema ya kumsaidia Mungu. Ninaomba neema ya uponyaji wako juu yake, e Bwana. Kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumeponywa. Kwa kupigwa kwako Yesu mtoto wako huyo ameponywa, kwa maana adhabu uliichukua pale msalabani, na kwa kupigwa kwako yeye ameponywa. Ninaomba neema yako Mungu juu yake. Utukufu wako Mungu ukamwatamie, ukamponye Mungu mwenye nguvu, na rehema na fadhili zako Mungu zikapate kumwatamia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, yamkini umekuwa ukitamani kupata neema ya kuzaliwa mara ya pili. Unatamani kuokoka. Umekuwa ukisikia ndani yako, kwa nini usiokoke? Kwa nini usiokoke? Lakini leo Unaona uko tayari kuchukua hatua. Mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako mpendwa msikilizaji wangu, unasikia unatamani kuokoka siku njema ya Jumamosi ya leo. Hebu sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Ninaomba neema yako. Unisamehe dhambi zangu zote. Unitakase kwa damu yako takatifu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote, makosa yangu yote na uovu wangu wote niliyokutenda katika maisha yangu. Ninakuja kwako, nimesikia ujumbe wako e Bwana, ya kwamba wewe ni Mungu mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi. Nami asubuhi ya leo ninaomba rehema zako, unisamehe Mungu wa miungu, unisamehe dhambi zangu zote nilizokutenda katika maisha yangu. Unitakase kwa damu ya Yesu katika roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu, katika jina la Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Mungu, unipokee kama nilivyo katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Neno lako linasema kwamba tuje kwako sisi sote wenye kusumbuka na kuelemewa na mizigo, nao utatupumzisha. Ninaomba Baba umpokee mtoto wako huyu kama jinsi alivyosogea madhabahuni pako, alivyosogea kwenye kiti chako cha enzi, kama jinsi alivyokuja akihitaji neema yako, akihitaji msaada wako. Bwana, ninaomba umpokee, wema wako na fadhili zako Mungu vikaambatane pamoja naye, ukamwezeshe katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukamtakase, umsaidie sasa kukutumikia wewe katika sehemu ya maisha yake iliyo mbele yake. E Bwana, usimwache. E Mungu, usimpungukie. E Bwana wa Bwana, usimwache wala kumpungukia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusihi sana wewe ambao umekuwa ukibarikiwa na kipindi hiki, hebu usiache kushare na ndugu yako ili tukaendelee kubarikiwa pamoja. Mwambie aungane pamoja nasi kila siku saa 11:30 mpaka saa 12 kamili katika redio yako hii pendwa ya 89.5 Mashujaa FM. Kama utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani kushare nami, hebu wasiliana nami kupitia namba 0786 96 92 73, 0786 96 92 73. Ni mimi mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru, ninakutakia baraka za Mungu. Amen.